Tanzania hii ni Simba peke yake. Hili jambo wala hatuna mashaka nalo, ni kukumbushana tu, lakini swala la kwenda Benjamin Mkapa ni utamaduni wetu ambao tumezaliwa nayo. Kwanza msisahau kuipenda Simba ni miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu. Imo, someni vitabu vingi mtakuta. Hii lazima niwaambieni. Kiongozi kasema tunacheza na mtu namba 1 barani Afrika, role model wa Afrika, anakuja kukutana mtu namba 5. Mtu huyo anakwenda kuamua nani bingwa mwaka 2024, bingwa wa Afrika. Ni mechi ya Simba na Al Ahly. Hakuna mechi nyingine itakayotazamwa katika dunia hii kwa Afrika zaidi ya Simba tarehe 29 na Al Ahly. Kwa hiyo tuhamasike, Simba ni ya kwetu, timu yenye maajabu iliyojaliwa na Mwenyezi Mungu kuwahi kutokea katika Simba. Tarehe 29 itarudia tena ya Zambia, ya Misri. Hii bahati nzuri Simba inajielezea yenyewe, wala haihitaji kutumia nguvu kubwa sana. Kwa hiyo tujitahidi, kila mtu anunue tiketi twende pale tukutane pale. Jamani, tusijisaulishe, sisi tuna certificate ya mashabiki bora barani Afrika. Tuzidi kudhihirisha kwamba tukuipata certificate ile kwa bahati mbaya. Kuna mtu mmoja analalamika, anasema watu wa Yanga wasijihusishe. Sisi tunategemea watu wa Yanga wasijihusishe mechi ya Simba, wasiende mpirani. Sisi wenyewe tunatosha, uwanja haututoshi. Ule uwanja peke yako Benjamin, sisi watu wa Simba hututoshi peke yetu sisi, wala sije mtu yoyote, sisi wenyewe tunatosha. Leo na ndugu zangu toka Usukumani wanasema kuna basi zaidi ya 40. Watu tiketi zilishakata tayari, zishakamilika tayari. Si ndugu zangu najua wana mawe wale, hawana shida. Sasa wasizidi watu wa mikoani kushinda sisi ambao tuko hapa. Tununue tiketi yaani tuseme kwamba tuidhibitishie CAF kwamba amkufanya bahati mbaya kutupa certificate hii. Sisi ni passion yetu kwenda mpirani. Timu iko vizuri na rafiki yangu kashaniambia atakuwa na 70% Clatous Chama ataidhihirisha dunia kwamba yeye ni kiumbe cha Mungu, ameletwa si kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi kwa ajili ya kuleta starehe. Tukate tiketi twende zetu mpirani.
Hali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu
Ongeza sauti kidogo.
kwa kufika leo. Msemaji, tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa kufika, na wana station tunawashukuru sana.
Naam, asante sana.
Huu ndio umoja wetu tuliokuwa nao hapa station, hatuachani kwenye jambo lolote.
Ndio, sawa.
Tunaye mwenyekiti wetu anatuongoza vyema kwenye jambo ambalo linatuhusu sisi wenyewe, lakini pamoja na klabu nzima tunashirikiana kwenye mambo mengi.
Sawa.
Kwenye hili ambalo tunaliendea tarehe 29
Toa sauti kaka. Hiyo ndio kwenye sauti yako.
tutalifanya kwa nguvu zote, tutashirikiana kwa nguvu zote,
Sasa nataka kivicheko.
Ndio.
tutapambana kwa nguvu zote. Lazima kanuni yetu inavyosema au slogan yetu inavyosema, kwa Mkapa hatoki, lazima tupambane kwa hali yoyote.
Mtu. Sawa sawa.
Kiukweli wengi wamesema ikitokea tumepa uaga hapa tuonekane, nasikia mwenyekiti Kisugu iko wapi? Ndio hivyo. Lakini safari hii jamani, wana station tumeelekezwa tiketi zinapatikana wapi na bei zinajulikana. Tuhakikishe tunafika kwa Mkapa, tuhakikishe tunafanyaje, tunafika. Furaha ya kwetu na jambo ni la kwetu. Tusipofanya hivyo tunajifedhesha sisi wenyewe.
Wenyewe.
Msemaji, tunashukuru sana kwa kweli, umetuheshimisha kufika mahali hapa kwa siku ya leo, umetuheshimisha sana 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 sana, na sisi hatutakuangusha.
Ndio. Sawa. Asante.
Wana station jamani, hatutafanyaje? Mimi nitakuja na wanne, watano mwanangu, ndivyo tulivyokubaliana jamani, si ndio? Watano ni mwanangu, tunafika pale.
Asante sana.
Tulifungwa, songe kidogo, tulifungwa na Yanga siku mbili, mwanangu ajara. Jamani, hii hatukubali, hatukubali. Yaani wewe ukimwona mwanao analia kwenye jambo ambalo na wewe linakuumiza, kwa kweli lazima ufanyeje? Kwa safari hii mkono twende pale kama shehe wangu anavyofanyaga hapo, lazima tufanyeje? Tufike. Nawashukuru sana waandishi wa habari, na ombi tukimaliza angalau tupige kadua kidogo kwa.
Ndio.
Kwa sababu ndio tunaliendea jambo letu. Kila kitu ni Mwenyezi Mungu anaifanyaje?
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.